Amen.
Amen.
Good morning.
Habari za asubuhi.
Good morning, everyone.
Habari za asubuhi kila mmoja.
And even good morning, those who are watching us online. We welcome you
Habari za asubuhi wale ambao wanatufuatilia kwa njia ya mtandao
in the presence of the Lord.
katika uwepo wa Mungu.
And let's quickly come to the Word of God this
Acha haraka haraka twende katika neno la Mungu
to carry us as a bread this morning, this whole day as we pray.
ili kwamba hili liweze kutubeba kama mkate katika siku zote hizi tunapoendelea na maombi.
May this word be the living bread this morning as you walk with the Lord.
Acha neno hili liwe mkate uishio wakati tunapoendelea kutembea.
May the Lord nourish your life this morning as you seek Him in His presence.
Acha Mungu astawishe maisha yako pale tunapoendelea kumtafuta katika neno lake.
And as I said yesterday,
Na kama nilivyosema siku ya jana,
we want to feature, to look at the people who prayed with the results
tunataka kutazama katika wale watu ambao waliomba katika maisha yao
and see how they prayed
na kuona jinsi ile ambavyo waliomba,
and borrow from their copy how they prayed
na tuweze kuwazima au kujifunza kutoka maisha yao jinsi ambavyo wao waliomba,
and pray like them.
na tuweze kuomba kama wao.
So this morning, because it's a very short time,
Na asubuhi ya leo, kwa sababu tuna muda mfupi sana,
I just want to finish up with Elijah.
kwa hiyo nataka tu tumalize na Eliya.
And in the evening service, we'll pick on another person who prayed
Na katika kipindi cha jioni tutatazama pia mtu mwingine ambaye pia aliomba
and see how he prayed.
na kuona pia jinsi ambavyo na yeye aliomba.
Let's turn our Bible from the book of James chapter 5.
Acha tutazame Biblia katika kitabu cha Yakobo sura ya 5.
James chapter 5,
Yakobo sura ya 5
verse 14
ile aya ya 14
to 17.
mpaka 17.
James chapter 5,
Yakobo sura ya 5
verse 14 to 17.
aya ya 14 mpaka ile ya 17.
Verse 14, is anyone among you sick? Then must call the elder of the church, and they are to pray over him, anointing him with oil in the name of the Lord.
Mstari wa 14, mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na waite wazee wa kanisa, nao wamuombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana.
Verse 15, and the prayer offered in faith will restore the one who is sick, and the Lord will raise him up, and if he has committed sin, they will be forgiven.
Mstari wa 15, na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule, na Bwana atamwinua, hata akiwa ametenda dhambi atasamehewa.
Verse 16, therefore confess your sin to each other and pray for one another so that you may be healed. The effective prayer of a righteous man can accomplish much.
Mstari wa 16, ungamaneni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii.
So this passage talk about the effective prayer.
Kwa hiyo hiki kifungu kinaongelea kuhusu maombi yenye kuzaa matunda.
The effective prayer of a righteous man.
Maombi yenye nguvu, yenye kuzaa matunda ya mtu mwenye haki.
And now the author gives an example of an effective man who pray effective.
Na hapa mwandishi anatueleza habari ya mtu ambaye amezaa matunda na sala yake iliyozaa matunda.
Who is that man? Elijah.
Na mtu huyu ni nani? Mtu huyu ni Eliya.
Verse 17,
Na ile aya ya 17,
Elijah was a man with a nature like ours, and he prayed earnestly that it might not rain, and it did not rain on earth for 3 years and 6 months.
Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja nasi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6.
And In the last verse, verse number 18, then he prayed again, and the sky poured rain, and the earth produced its fruit.
Na ile aya ya mwisho, aya ya 18 inasema akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake.
So the effective prayer of a righteous man
Kwa hiyo maombi yenye kuzaa matunda ya mwenye haki
are very much, do a lot.
yanafanya mambo mengi sana,
It goes beyond the limits.
yanakwenda kupita mipaka.
And this is the prayer that is offered in faith.
Na hii ni maombi ambayo yanaombwa kwa imani.
In this passage, the Bible says this prayer will heal the sick.
Katika mahala hapa Biblia inasema maombi haya yataponya wagonjwa,
This prayer, even if the sick has sin, his sin will be forgiven.
kwamba maombi haya hata kama yule mgonjwa atakuwa ametenda dhambi, maombi haya yatamponya ugonjwa wake.
So if you can see that in this prayer, they are praying for the sick person,
Kwa hiyo kama unaweza ukaona kwamba katika maombi haya wanaomba kwa ajili ya mgonjwa,
but it is going beyond the sickness.
lakini yanakwenda mbali zaidi ya ugonjwa,
That even the sins have been forgiven.
lakini hata pia kwamba dhambi zao zinasamehewa.
And that's what the prayer of the righteous man do.
Na hiki ndicho ambacho maombi ya mwenye haki yanafanya,
It goes beyond.
yanakwenda kuvuka mipaka.
And today we might be praying for the student, we might be praying for the school.
Pardon?
Today we might be praying for the student, the school.
Na siku ya leo tunaombea kwa ajili ya wanafunzi na kwa ajili ya vyuo,
But our prayer can go beyond.
lakini maombi yetu yanaweza kwenda zaidi ya hapo.
That's what the prayer of the righteous man do.
Na hicho ni mojawapo ya maombi ya mwenye haki yanachoweza kufanya.
And let's go back to Elijah.
Na sasa twende nyuma kwa Eliya.
Elijah was a man.
Huyu Eliya alikuwa mtu wa kawaida.
Very interesting.
Inapendeza sana.
Sometimes, as I said yesterday, we think people who pray effective,
Wakati mwingine kama nilivyosema siku ya jana, tunadhani kwamba watu wanaoomba kwa bidii
they are special people, they are unique people.
ni watu wa kipekee sana, ni watu wa namna ya tofauti sana.
But the Bible put it straight
Lakini Biblia inatuwekea tu wazi na moja kwa moja.
that Elijah was a man like us.
Lakini Biblia inatuambia wazi kwamba huyu Eliya alikuwa mtu kama sisi.
Elijah was just a person as we are,
Huyu Eliya alikuwa mtu wa kawaida kabisa kama sisi tulivyo,
with all the human nature.
akiwa na asili zote za kibinadamu.
So we should not think that people who pray effective,
Kwa hiyo tusione kwamba watu ambao wanaomba kwa bidii kwa maombi yenye kuzaa matunda
they are angel or they are something.
kwamba ni watu wasio wa kawaida, ni watu tofauti sana.
But the Bible says they are people like us.
Lakini Biblia inasema ni watu kama sisi,
They are people like you and me.
ni watu kama wewe na kama mimi.
But Elijah did not just stop there of being a person like you and me.
Lakini Eliya hakusimama au hakuishia kuwa mtu wa kawaida kama mimi na wewe.
But what makes Elijah different now?
Lakini kitu gani sasa kinachomfanya Eliya kuwa tofauti sasa?
The Bible says he prayed earnestly.
Biblia inasema aliomba kwa bidii.
He prayed earnestly to God.
Aliomba kwa bidii kwa Mungu.
So he offered his prayer earnestly to God.
Kwa hiyo aliomba kwa bidii maombi yake kwa Mungu.
And I was just looking at the definition of the earnest prayer.
Na nilikuwa nikitazama tafsiri ya neno hili kuomba kwa bidii au maombi yanayofanywa kwa bidii.
So an earnest prayer is a passionate prayer. Passionate, passion.
Maombi yanayofanywa kwa bidii ni maombi yanayofanywa na mtu mwenye matarajio makubwa.
So you pray passionate.
Kwa hiyo unaomba ukiwa na matarajio makubwa au matumaini makubwa.
And sometimes people in prayer, they lose the passion to pray.
Wakati mwingine watu wanaoomba wanapoteza hali ya kule kutaka sana.
So an earnest prayer is a passionate prayer.
Kwa hiyo maombi yanayofanywa kwa bidii ni maombi yanayofanywa na mtu mwenye kutaka sana au kutamani sana.
A focused prayer. You have a focus that you are trying to hit.
Ni maombi yaliyoelekezwa, unakuwa na mwelekezo ambapo unapeleka maombi yako, kitu unachokitamani.
Like today we have a focus. We have things that we are focusing as we pray.
Kama siku ya leo tuna maombi ambayo tumepeleka mawazo yetu katika hayo.
So you have something that you are looking forward, something that you are asking God to do.
Kwa hiyo kuna kitu fulani tunachokitarajia, tuna kitu fulani tunasubiri Mungu atufanyie.
So a passionate prayer, a focused prayer,
Maombi yenye kutamani kupata, maombi yaliyoelekezwa
and a heart that comes from a prayer that comes from the heart.
na maombi ambayo yanatoka katika moyo.
That's a passionate prayer.
Hiyo ndiyo maombi ya bidii.
That's an earnest prayer.
Hayo ndiyo maombi ya bidii.
So Elijah was a man like us, but he prayed earnestly.
Kwa hiyo Eliya alikuwa mtu kama sisi, lakini aliomba akiwa na matumaini na matamanio.
And lastly, let's go back to the book of 1 Kings chapter 17
Na mwisho, acha turudi kwenye kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 17
and see how Elijah prayed.
na tuone jinsi ambavyo Eliya aliomba.
And yesterday we already pointed out that
Na siku ya jana tayari tulitazama mambo ifuatavyo,
Elijah prayed and declared.
kwamba Eliya aliomba na kutangaza.
He prayed and declared.
Aliomba na kutangaza.
And this is what I want us to do this day as we pray.
Na hiki ndio ambacho tunataka tufanye siku ya leo pale tutakapokuwa tunaomba.
Let's pray and let's also declare.
Acha tuombe, lakini pia tutangaze.
But I want to show you some other things in addition in the way Elijah prayed.
Lakini nataka pia nikuone mambo fulani ya ziada kwa namna ambavyo Eliya aliomba.
So in chapter 17 of 1 Kings,
Kwa hiyo ile sura ya 17 ya Wafalme wa Kwanza sura ya 17,
there is a story where Elijah defeats the prophets of Baal.
kuna mahala ambapo Eliya, hadithi ya mahala ambapo Eliya aliwashinda wale manabii wa Baali.
And after he defeated the prophet of Baal because of prayer,
Na baada ya kuwashinda manabii wa Baali kupitia maombi,
he prayed for the land.
aliomba pia kwa ajili ya ardhi.
So in the book of James, we have already highlighted that Elijah prayed for the land. We have highlighted that Elijah prayed for the land, rain.
Rain, okay. Katika ile Yakobo tumeona kwamba Eliya aliombea mvua.
So let's see how he prayed for the rain.
Hebu tuone jinsi ambavyo aliombea mvua.
So in verse 42 of 1 Kings chapter 17,
Kwa ile aya ya
1 Kings chapter 17, sorry, 1 Kings chapter 18, 1 Kings chapter 18.
17. Ile Wafalme wa Kwanza sura ya 18 na mstari wa 42.
So Elijah is talking to Ahab to prepare for the rain.
Kwa hiyo tunaona Eliya akiongea na Ahabu akiandaa kwa ajili ya mvua.
So as it is dry, but Elijah began to speak that the rain will come.
Hapa tunaona tayari kulikuwa ni kukavu, lakini Eliya anaanza kusema kwamba mvua itakuja.
So in verse 42, so Ahab went up to eat. He told Ahab to go and eat, drink, because the rain is coming.
Kwa hiyo ile aya ya 42, basi Ahabu akainuka ili ale na kunywa, naye Eliya akapanda juu ya Mpaka kilele cha Karmeli, akamsujudu kifudifudi, akainama uso mpaka magotini.
Yes, so Elijah goes to the mountain and begin to pray.
Na tunaona Eliya akienda katika mlima na kuanza kuomba.
He put his face between his knees. That's the sign of praying.
Akaweka uso wake katikati ya magoti, na hiyo ni alama ya kuomba.
And then in verse 43, he said to his servant, go up, look towards the sun. So he went up to look. Now he's going to look if the rain is coming.
Na ile aya ya 43 akamwambia mtumishi wako, kwea sasa ukatazame upande wa bahari.
But when the servant went to look up, he said to them, there is nothing.
Lakini mtumishi wake alipokwenda kutazama akasema hakuna kitu.
So Elijah prayed.
Kwa hiyo Eliya aliomba,
He's expecting results.
anatarajia matokeo,
And he told his servant, go and check if the results are there.
na akamwambia mtumishi wake, hebu nenda na ukaangalie kama kuna matokeo.
When he went to check for the results,
Alipokwenda kucheki kama kuna matokeo, hakukuwa na matokeo.
no results. What happened when we pray, there is no results?
Ni kitu gani kinatokea wakati tunaomba na hakuna matokeo?
Sometimes when people pray, no results, they give up.
Wakati mwingine tunapoomba na tukakosa matokeo, watu hukata tamaa.
Even men of God, anointed men of God, sometimes they pray, there is no results.
Hata watu wa Mungu wenye upako wakati mwingine pia huomba na hakuna matokeo.
This is the example.
Na huu ndio mfano mmojawapo.
Elijah prayed for the rain, no rain.
Eliya aliomba kwa ajili ya mvua na mvua haijanyesha.
But when there is no rain, there is no results. What is Elijah doing?
Lakini wakati ambapo hakuna mvua na hakuna matokeo, Eliya yeye alifanya nini?
The servant is coming, there is nothing.
Na mtumishi akaja na akaonyesha kwamba hakuna kitu.
Boss, even if you are praying, there is nothing.
Ni vipi kama wewe unaomba na hakuna kitu?
Have you come to a place of praying and you realize that after praying, there is nothing?
Je, umewahi kukutana na mtu na ukaomba na ukajua kwamba baada ya kuomba hakuna matokeo?
This happened not only to you, but to many people.
Hiki hakitokei kwako tu, lakini hutokea kwa watu wengi.
But I'm very interesting to see the approach of Elijah in such a situation.
Lakini nina hamu sana kuona kitu ambacho Eliya anakifanya katika hali kama hiyo.
And Elijah said to the servant,
Na Eliya akasema kwa mtumishi wake,
go back, go back.
rudi tena, rudi tena.
He went back 7 times.
Akarudi tena mara 7.
On the 7th time when he came back,
Na aliporudi mara ya 7
he said to Elijah,
akamwambia Eliya,
I can only see a sign of a crowd like a hand.
ninaweza kuona alama ya wingu kama kiganja cha mkono.
So what do we do when we pray there is no result?
Kwa hiyo ni kitu gani ambacho huwa tunafanya na hakuna matokeo?
We pray again. In other words, when there is no results,
Tunaomba tena, hata kama hakuna matokeo,
we don't give up in prayer.
hatukati tamaa kuendelea kuomba.
We pray until things happen.
Tunaomba mpaka mambo yatokee.
We pray until a breakthrough is shown up.
Tunaomba mpaka tuone mpenyo umetokea.
And I want to encourage you this morning.
Na nataka niwatie moyo katika asubuhi ya leo.
Maybe you have been praying, there is no results.
Kama tumekuwa tukiomba na hatukuwa tunaona matokeo,
And you are coming at a point where you are discouraged.
kama unafika mahala ambapo unaanza kukata tamaa,
This is what the Lord is saying to you.
hiki ndicho ambacho Bwana anasema na wewe.
Pray.
Omba,
Do not give up.
usiache,
Push until something happens.
endelea kusukuma mpaka kitu kitokee.
And that's the prayer of Elijah.
Na hii ndiyo maombi ya Eliya,
That Elijah continued to pray and pray and pray.
kwamba Eliya aliendelea kuomba na kuomba na kuomba na kuomba.
And that's the prayer of Elijah.
Na haya ndiyo maombi ya Eliya.
That's what makes the prayer of Elijah to be effective.
Na hivi ndivyo ambavyo maombi ya Yamekuja kuwa yenye kujibiwa.
You see, when we read in the book of James,
Unaona jinsi wakati tulipoomba, tuliposoma kitabu cha Yakobo,
it is like Elijah just pray and the rain shows up.
tuliona ni kama vile Eliya aliomba tu alafu mvua ikaja.
But if you go to the real story, you begin to see the process of prayer.
Lakini unaporudi kwenye kisa chenyewe unaanza kuona ule mchakato jinsi ambavyo yale maombi yalikwenda.
Pray, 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 pray.
Kuomba, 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 kuomba.
Don't be discouraged.
Usikatishwe tamaa.
Don't lose hope.
Usipoteze tumaini.
We serve the Lord who answers prayer.
Biblia inasema Mungu anajibu maombi.
And lastly,
Na mwisho,
when Elijah prayed,
Eliya alipoomba
the results was very minimal.
matokeo yalikuwa madogo sana.
And this is after he has prayed 7 times.
Na hii ni baada ya kuwa ameomba mara 7.
But you see, I love Elijah.
Lakini unaona, ninampenda Eliya.
He did not get discouraged of the results.
Hakukatishwa tamaa na yale matokeo.
He was not looking at the small crowd.
Hakuwa anaangalia kwenye kile kiwingu kidogo.
Yes, the crowd was small.
Ni kweli kwamba lile wingu lilikuwa dogo,
But Elijah did not focus on the small crowd.
lakini Eliya hakutazama sana kuhusu lile wingu dogo.
He did not focus on the results.
Hakuangalia sana yale matokeo.
But do you know where there is the focus of Elijah was?
Lakini unajua mkazo wa Eliya ulikuwa wapi?
He focused on God.
Yeye mkazo wake ulikuwa kwa Mungu.
He was not looking at the small crowd.
Hakuwa anaangalia kwenye lile wingu dogo,
He was looking at the big God.
lakini alikuwa anaangalia yule Mungu mkuu.
We don't look at the circumstance.
Hatuangalii mazingira,
We look up on God.
tunamwangalia Mungu.
That even when the circumstance is negative,
Kwamba kama mazingira yako yana hali hasi,
but we know that there is a big God.
lakini kwamba tunajua yuko Mungu mkuu,
There is a great God who is greater than what is happening.
kwamba yuko Mungu mwenye nguvu ambaye ni mkubwa kuliko kile ambacho kinatokea.
We are not discouraged with our surrounding because we don't dwell on the surrounding.
Hatukatishwi tamaa na mazingira yanayotuzunguka. Hatubaki kutazama mazingira yetu.
We dwell on God.
Tunamtazama Mungu.
We look on God who is great.
Tunamtazama Mungu ambaye ni mkubwa.
We look on God who is able to do
Tunamtazama Mungu ambaye anaweza kufanya
exceeding abundant above all what we pray.
na ambaye anazidi sana kuliko yale tuyaombayo.
We look to God
Tunamwangalia Mungu
who is able to help us to conquer,
ambaye anaweza akatusaidia tukateka, tukastawi na tukamiliki.
to flourish, to be established. And as I close this morning,
Lazima tustawi asubuhi ya leo.
I want to talk to you.
Nataka niseme nawe,
I don't know your situation, your surrounding.
usiangalie mazingira yako na hali yako.
I don't know what you are going through, what has surrounded you.
Mimi sijui hali yako unayopitia au mazingira yako.
It might be that what has surrounded you is discouraging you.
Najua kwamba kile kinachokuzunguka kinakukatisha tamaa.
When you look at it, it's a bit discouraging.
Unapokiangalia ni kitu ambacho kinakatisha sana tamaa.
But I want to tell you, look at God.
Lakini nataka nikuangalie. Mwangalie Mungu.
Focus on God.
Elekeza mtazamo wako kwa God.
Focus on God, not on the things around you.
Elekeza mtazamo wako kwa Mungu na sio mambo yanayokuzunguka.
For the Bible says we live by faith.
Kwa maana Biblia inasema tunaishi kwa imani.
We don't live by the things that we see.
Hatuishi kwa kutazama.
For the things that we see are temporary.
Maana yale tunayoyaona ni ya muda,
But the things that we don't see are eternal.
lakini yale ambayo hatuyaoni ni ya milele.
May the Lord minister to your life as you pray.
Acha Mungu akuhudumie leo unapoendelea kuomba.
As you seek the Lord, may you find the Lord.
Unapomtazama Mungu na umuone Mungu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Amen.
Amen.
Thank you.